Tarehe 25 kuna mtoto alifariki kwa ugonjwa wa kuharisha maji na kutapika sana. Kwa sababu tulichukua ni jambo la kawaida, watu walioshiriki kwenye ule msiba baada ya siku mbili alikuwepo mkuu wa nzengo wa eneo lile akaripotiwa pia kuharisha sana na kutapika hivyo hivyo maji. Baadaye alipelekwa Mwenda Kulima kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi. Kilichotokea baada ya masaa kama 12 hivi akawa amefariki yule mzee.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutokea hapa mji mdogo wa Kagongwa manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo umetokea mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na kusadikika kuwa takribani watu 4 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Nikiripoti kutokea hapa katika mji mdogo wa Kagongwa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.
Baada ya hilo tukio kutokea, tulivyoenda kwenye msiba, watu waliohudhuria kwenye msiba baada ya siku mbili wote tukasikia watu wengi wanaharisha na kutapika. Lakini tarehe 2 ikaripotiwa wale watu kufariki wote wawili kwa mpigo baada ya kuharisha kwa muda mrefu na kutapika kwa muda mrefu, wakawa wamefariki. Jambo hilo lilitupelekea tuwe na wasiwasi. Baadaye nilipiga simu kwa DC kutoa taarifa hii. Baadaye madaktari walifika kwenye eneo hili wakiwemo na wataalamu mbalimbali wa afya. Walipofika, tulipoanza kutembelea miji tukagundua kuna wagonjwa wengi wanaoharisha na kutapika, na bahati nzuri madaktari walipojaribu kuwahoji wakatambua kwamba kuna dalili ya tatizo kubwa la mlipuko wa ugonjwa. Kwa ujumla mpaka sasa hivi wagonjwa ambao tunao mtaani ni zaidi ya 10 na vifo ambavyo inasadikiwa vimetokana na hiyo shida ni zaidi ya watu 5 ambao tumezika sasa. Japokuwa hali hii imejitokeza na mtaani tayari wagonjwa wapo wanaendelea kupelekwa kwenye kituo cha afya Mwenda Kulima. Yule marehemu aliyeripotiwa wa pili tulikuta familia yake kuna watu 7 wanaharisha. Sasa kwa dalili za kawaida tu za mtu ambaye hata sio mtaalamu utahisi kwamba hiki kitu tayari kipo, kwamba katika mazingira yale yale mtu anaugua. Lakini pia wale watu ambao waliugua inaonekana walitoka kwenye ile familia, kwa sababu tulipokuwa tunamzika, na maana tulikuwa na ile mazoea ya kawaida ya kushika nguo za marehemu na vitu vingine. Ndio chanzo kikubwa ambacho tunafikiri kwamba kilipelekea kwamba tuhisi hiki ni kipindupindu, japokuwa kitaalamu wataalamu bado wako kwenye utafiti, lakini hali ni mbaya, watu wanaendelea kuugua.
Mwanzoni tulikuwa tunafanya tu ili mradi bora liende, si unajua maisha unajibeba beba tu hivyo hivyo. Mteja anaweza akatoka huko atoka kwa hanawi, wewe unapakua tu chakula unamtengea, anakula anaondoka. Baada ya huu mlipuko wa kipindupindu wateja wamepungua, chakula kinadorora sana.
Maeneo yaliyoandaliwa kwa sasa kwenye kituo chetu ambacho tunatoa tiba kwa hawa ambao wamegundulika na ugonjwa ni pale Mwenda Kulima, ndio sehemu ambayo tumeiandaa. Maeneo mengine bado tunatafuta, lakini nguvu zaidi tumeielekeza kwenye ile kata Kagongwa kwa sababu ndio sehemu pekee ambao mpaka sasa hivi kuna mlipuko pale. Kwa hiyo nguvu yote tumeielekeza pale ili ugonjwa huu usiweze kuenea.
Kufuatia mlipuko huo, nimemtafuta mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita kutaka kufahamu hatua walizochukua dhidi ya mlipuko huo.
Taarifa ambayo nimeshapokea sasa hivi ni kwamba katika sampuli 5 ambazo tulikuwa tumezipeleka, matokeo kutoka kwenye maabara kubwa yamedhihirisha na kuconfirm kwamba visa vyote vitano hivyo vya sampuli ni kipindupindu. Kwa sasa hivi sasa tunaendelea kuanza kutafuta pia chimbuko. Sababu kwanza ilikuwa ni kuokoa hali ya visa kwa wale wananchi, kuhakikisha kwamba hatupotezi watu, lakini pia kujaribu kucontain ili kusiendelee kuenea kwa kasi. Kama tunavyojua huo ugonjwa unaenea kwa kasi sana. Na hatua za awali kabisa ambazo ilibidi kuchukua, kwanza kwenda kwenye hizo familia zote ambazo zina hizo taarifa za visa hivyo, kuchukua sampuli na kwenda kuzipima. Kwa matokeo ya kwanza yalionyesha kwamba kuna vimelea vya hao bakteria ambao wanaweza kuwa wamesababisha au wanaosababisha ugonjwa wa kipindupindu, lakini tukasema okay, tujiridhishe zaidi, tupeleke sampuli kwenye maabara kubwa. Tumehakikisha kwamba elimu inakwenda kwenye jamii kwa kutumia wakuu wa nzengo, lakini wenyeviti wa vijiji, watoa huduma ngazi zote kuanzia kwenye vitongoji vyetu pamoja na maafisa afya juu ya kujikinga na huu ugonjwa. Hizo zilikuwa ni hatua za awali, wakati tukiendelea sasa na kuhakikisha vipimo vya maabara kubwa zaidi. Lakini Pia makundi makubwa ya watoa huduma, wauza matunda wanaweza kupewa elimu, lakini wakati huo vilabu vya pombe tumevifunga kwa sasa kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa magonjwa.